Kwa sasa hivi iko vizuri na iko vizuri kwa sababu vile vitu ambavyo tulikuwa tunavipigania na serikali ikasema itatusupport, imetusupport, na nadhani sasa hivi mmekuwa mkiona kuna taarifa ya kampuni nyingi zimeibuka. Hii ni kuonyesha kwamba biashara imerudi na imeanza kukaa sawa. Especially tukiangalia kwenye kipindi ambacho tulifanya, ilikuwa ni kama maandamano, lakini ulikuwa ni mkutano ambao tulifanya Kariakoo, chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda, na amekuwa kama mlezi wa tasnia yetu sisi ya Bongo Movie kwa sasa hivi, kwa sababu ameweza kuamsha hari na morali ya watu wengine kuona potential iliyopo kwenye Bongo Movie. Sasa hivi kuna kampuni kama Barazani nasikia imekuja, kuna kampuni kama Augusta, zote hizi zinafanya distribution, lakini apart from that mimi mwenyewe nimefungua 10, yeye atakuwa ni moja kati ya wageni waalikwa kwa kuonyesha umma kwamba ni tumefikia hatua gani, kwa sababu ni moja pia kati ya sinema kubwa sana kutokea Tanzania tumefanya.
Okay, Rado, kulikuwa kuna zuio la kubana CD za Bongo Movie hivi karibuni na kuandamana wasanii wa Bongo Movie mkaandamana. Wewe unadhani labda ina effect gani kwenu nyinyi?
Effect hakuna, kwa sababu kikubwa ambacho tulikuwa tunakihitaji sisi ni watu waweze kufuata process au sheria ambazo ziliwekwa na serikali, na tumefanikiwa. Na kufanikiwa kwake demand imekuwa kubwa ya uhitaji wa CD zetu au wa kazi zetu. Nimepambana yale mapambano kwa faida kubwa sana, na ndio maana nikaweza kufanya movie kama Bei Kali, ambayo ni movie kubwa sana, nadhani kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita haijawahi kutokea. Kwa hiyo through Bei Kali na harakati ambazo zilifanyika, tuna imani industry itarudi vizuri zaidi, na hata sasa hivi mkipita Kariakoo demand ni kubwa na movie zetu zimekuwa zinahitajika sana.
Tunakumbuka wakati marehemu Kanumba yuko hai alikuwa akifanya movie kimataifa, lakini sasa hivi ile kasi imepungua, labda sababu ni nini?
Tumepita kwenye crisis na kila mtu amekuwa na vision zake. In fact, ukiongelea waigizaji, kwa nini Kanumba anaonekana alikuwa anafanya vitu vya tofauti? Kwa sababu alikuwa anajitahidi kufanya vitu ambavyo viko nje ya boksi, na tunaanza kujaribu, kwa sababu ukiangalia mtu kama Vincent Kigosi pia ameshafanya sasa hivi movie mbili, ana movie amefanya Zambia, ana movie amefanya Malawi. Lakini pia mimi na plani ya movie yangu inayokuja baada ya Bei Kali niweze kushirikisha wasanii ambao wanatoka Afrika huko, na maana kwa maana ya Rwanda, Burundi, Kongo, Malawi na Zambia. Kwa hiyo tutaenda taratibu, tunakuwa.
Okay, kuna filamu ya Madame ulishiriki
Filamu ya Madame sikushiriki, ni moja kati ya sinema zangu kama producer.
kwenye Madame ya ile filamu, baada ya kutoka ilizua gumzo sana, sababu uliact kama mfanyakazi wa ndani, baadaye ukaja ukachukua nafasi kama Madame unamtaka, lakini sio ambazo zilikuwepo kwamba mlikuwa mnatoka wewe na Madame.
Yeah. Sijawahi kumpenda msanii yoyote wa Bongo Movie wala Bongo Flava wa kike.
Madame pia hujawahi kumpenda
Sijawahi kuvutiwa naye.
kabisa?
Yeah, wa Usukuma na Unyakyusa. Kwa hiyo wanawake wako sana sipendi. Napenda wanawake fulani wamekaza.
Wanawake wa nini wapendi?
Yani sipendi.
Unamaanisha nini?
Wanawake wale ambao ukimwangalia hivi unahisi kabisa pengine hata kufua hawezi kufua. Sasa I'm not sure kama anaweza kufua.
Wema hawezi kufua?
Lakini sijasema kama hawezi kufua. Yeah.
Wewe ni mwanamke fulani hivi wa kioo.
Yani sipendi keki. Napenda vitu vigumu vigumu.
Yaani labda ungefafanua kindani, mwanamke mgumu mgumu ndio yupi?
Kwa hiyo
Napenda mwanamke aliyekaza, mwanamke ambaye ukimwangalia unamwona.